Na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hatimaye amevunja kimya kuhusu uhasama uliokuwa ukiendelea kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya kusambaza umeme nchini KPLC. Sakaja amethibitisha kuwa pande hizi mbili zimeafikia makubaliano kuhusu kulipa malimbikizi ya madeni baada ya kikao cha mashauriano kilichofanyika mapema leo. Tazama.
Mkuu wa huduma za umma Felix Koskei hii leo ameongoza kikao ambacho kiliwaleta pamoja gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, waziri wa kawi Davis Chirchir na maafisa wengine kutoka shirika la udhibiti wa umeme nchini KPLC kujadili mzozo wao wa hivi karibuni.
The first thing we've resolved that all hostilities end and issues be sorted out amicably. We have now given instructions to restore water supply to their premises and to remove the trucks that had been blocking access. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention.
Taasisi hizi mbili zimekuwa katika mzozo unaotokana na madeni ambayo kila upande unaudai mwingine. Kaunti ya Nairobi inadaiwa na Kenya Power zaidi ya shilingi bilioni 3 za malimbikizo ya bili za umeme, hali iliyopelekea Kenya Power kukata umeme. Kwa kujibu, serikali ya kaunti ya Nairobi ilikamata magari ya KPLC, kukata maji kwa ofisi zao, kuziba mifumo ya maji taka na kutupa takataka Stima Plaza, na hivyo kuziba njia ya kuingia katika eneo hilo.
In the same way that when you don't pay electricity, Kenya Power disconnects you, the county government has remedies under the National Rating Act 2024, which was signed into law by our President, William Ruto, that stipulates actions that can be taken by the county government.
Kwa upande mwingine, kaunti ya Nairobi inadai kuwa KPLC inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 4.9. Uongozi wa kaunti ya Nairobi uliongeza shinikizo kwa kuzima nyaya za mtandao ya KPLC kando ya barabara kuu, ukidai kuwa shirika hilo halijalipa ada hizo.
But those commercial disputes, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the Cabinet Secretary for Energy and Petroleum, Opiyo Wandayi, and if need be, the Intergovernmental Technical Relations Committee will also come.
Mzozo kati ya kaunti ya Nairobi na Kenya Power umekosolewa vikali na wananchi ambao wanahisi kuwa wameathiriwa vibaya na ukosefu wa uongozi bora. Wana Nairobi wengi wameeleza hasira zao kuhusu usumbufu wa huduma za msingi, huku wengine wakiona kutupa takataka Stima Plaza kama ishara ya kushindwa kwa kaunti kushughulikia mizozo kwa njia ya kitaalamu. Anyango Silva.